Mwana Kondoo ameshinda. Kwa majina naitwa Israeli Mwakilasa. Ndiye nilikuwa katibu naibu kaimu katibu wa mkutano huu ambao umeendeshwa hapa Dodoma kwa muda wa siku 3. Kimsingi naona mwitikio mkubwa wa vijana katika hamasa nzima ya kumtafuta Mungu na kumtafuta Kristo. Na toka tumeanza siku tuliyoanza siku ya Ijumaa, watu walipokuwa wanafika walikuwa na shauku ya kuona jinsi uimbaji wa kumtukuza Mungu utakavyoendelea na jinsi neno la Mungu litakavyosikika katika masikio yao hapa Dodoma. Na siku tulipofika siku ya uimbaji, tumeona utukufu wa Mungu. Tumeona utukufu wa Mungu kwa maana ya kwamba kwaya ziliimba kwa hisia kubwa na kwaya zilikuwa zimejiandaa kuimba vizuri. Na tunamshukuru Mungu, kwaya zote zimeweza kujitahidi kuimba vizuri sana sana sana, kiasi kwamba tunaona ukuaji wa uimbaji kwa vijana. Na leo siku ya tatu, wakati tunahitimisha, tumemwona Mungu. Utukufu wa Mungu kawepo, Baba Askofu Mwanguga akiendesha ibada yake, na vile vile vijana wote wakiimba na kumtukuza Mungu siku ya leo. Na neno la Mungu lililopita liliwagusa watu wote kwa kiwango cha kuwa na msisimko na ari ya kumtumikia Mungu.
Na Baba Katibu Mkuu, lakini pia kaimu katibu mkuu wa KMT, juzi ulipokuwa unampokea mgeni rasmi ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, lakini wakati wa utambulisho ulionekana kutambulisha pia vyombo vya habari vya kanisa la Moravian ambavyo vilikuwa vinafanya kazi kubwa ya kutoa matangazo hapa kupeleka dunia nzima. Imepongezwa sana katika mitandao ya kijamii kokote tulipokuwa tunafika, lakini vyombo vya habari vya kanisa la Moravian Tanzania pamoja na mitandao ya kijamii vina nafasi gani ndani ya kanisa kwa sasa?
Vyombo vya habari katika kanisa ni vya muhimu sana, kwa sababu taarifa za Injili zinapitia kwa vyombo vya habari. Taarifa za mabadiliko ya kijamii zinapitia kwenye vyombo vya habari. Zinapomfikia mtu, anakuwa na hamasika na kufahamu kile kinachoendelea na kujifunza nini cha kufanya kupitia vyombo vya habari. Zaidi na zaidi, niseme mfano mzuri ambao umejitokeza leo. Kwa kuwa vyombo vya habari vilikuwa tayari hewani kwa muda wote, vikionyeshwa mubashara, kulikuwa na machangizo mbalimbali ya kanisa ili kuendeleza kanisa. Watu kutoka maeneo mbalimbali waliweza kuchangia mkutano huu kwa kupitia vyombo vyetu vya habari. Huu ni mfano mzuri unaoonyesha vyombo vya habari kufanya kazi yake nzuri, kwa maana ya kuwahabarisha watu matukio yote yanayotokea na kuchangia pale ambapo wanapata hizo habari. Mimi nawashukuru sana vyombo vya habari, wamefanya kazi nzuri ambapo watu waliona matukio yetu yakiendelea hapa jijini Dodoma. Nadhani kuna haja ya vyombo vya kanisa kuimarisha vyombo hivi, kuvifanya viweze kuwafikia watu wengi zaidi. Wito wangu kwa vijana ni kwamba wanatakiwa kujifunza mambo mema ili kulijenga kanisa, lakini pia kulijenga taifa lao. Tukishakuwa na amani katika nchi hii, tunaamini kabisa maendeleo ya nchi yatakuwa, na amani itajengwa na vijana. Vijana wakishakuwa nje ya mfumo wa kanisa, nje ya mfumo wa kutokumfahamu Mungu, madhara yake ni makubwa sana. Tunaomba vijana warudi ndani ya utumishi wa Mungu, kumtambua Mungu, kutenda mambo mema ambayo Mungu amesisitiza kwa ajili yao, ili kanisa likue, lakini pia taifa likue.
Asante sana.
Asante sana na kushukuru sana.